Oya wadau kama kawis, na imani mko poa sana, na mimi pia niko fiti. Leo tuko hapa hivi tunataka tuangalie watu wa Kilifi, je, wakoje? Tuko na mwamba hapa chipukizi wazimu, amekuja moto na nasema kuzima kwa stungi haitoshi, labda zima moto wawe karibu. Anaitwa Harlona. Jamaa ameamua na mziki kufa gari kufa dereva. Ha? Wasema Kilifi hakuna wasanii. Huyu jamaa ni mwamba. Jamaa ni mwamba. Huyu jamaa hivi anatokea pale Kilifi. Chuo alisomea pale kuanzia primary, alisomea pale St. Kelvin, alafu na secondary akasomea pale Dzikunze. Huyu mwamba kutoka pale Kilifi na ni mkazi wa Kilifi, lakini kazi zake nyingi ni Kilifi pia. Mwamba amestruggle sana na kupambana kilife mpaka kuanzia mziki. Amepambana sana, amepiga bodaboda, naona amefanya kazi ya barber shop sana mpaka mwisho akaamua sasa acha ni base sasa kwa mziki. Japo kidogo kidogo anayafanya, lakini ameamua mziki yuko nao mbele na nyuma. Unaona? Lakini kwa ufafanuzi wangu kidogo, yani kumfuatilia huyu Harlona kimziki wake, wasema yani alivutiwa sana na msanii fulani anajiita Dazlah.
Tola nyama biro haja yenu hiyo. Mishe Mishe Music Empire.
Wow. Silemoni Classic. Tatizo Miba. Nianze na wapi nimalize na wapi? Kando katikati, haya twende basi.
Huyo msanii ndo kidogo kitambo, yani alikuwa akimsikiliza mwenyewe, anaomba pia aje kuwa mwanamuziki. Unaona? Huyu jamaa huyu ndo mwenye alimvutia Harlona mpaka kufikia hapa kwenye yuko. Nitakuchezesha nyimbo zake baadhi za Harlona hapo, mtazisikiza, mtasikia je, huyu mwamba anafaa ama hafai. Juu mimi naangalia komenti zenu, na bila kusahau update zote ukitaka unaweza fika pale kwa Bazu Media, unaweza nifikishia ujumbe pale na nikakutengenezea kitu yako yenye unataka. Kila kitu nafanya hiyo job. Kwa kweli nataka nimuongelee tu Harlona kwa kazi zake. Huyu mwamba kuanzia usanii wasema kidogo kidogo alikuwa anapambana pale shule mambo na mziki nini, lakini kumaliza shule sasa akaamua aingie kwa mziki rasmi. Jamaa kuna kama miaka 2 kuanzia nikifuatilia zile challenge zake, zile nyimbo zake zenye ashawahi toa, ako na miaka 2, but alikuja akasimama kidogo kwa reason zenye ambazo tunaelewa tena binadamu hasa wanawake ndio alimfanya mpaka yule jamaa akaachana na mziki, unaona. Na kwa kweli huu mwambo ukitaka kunijua wewe, kila channel mfuate pale YouTube, jina ni Harlona. Ukifika pale TikTok jina ni Harlona, yani kila kitu Harlona. Ukitaandika Harlona Harlona, lakini ukisoma soma Harlona ndo utampata huyu mwamba. Na kwa kweli ako na nyimbo yake fulani hivi, nyimbo ambayo anaipenda sana mwenyewe, anasema hiyo nyimbo anasema anaipenda, inaitwa Forever.
Empire.
Na na na, hey, hey, hey. Naanza na yeye, jina lake yeye, afu na uzuri wake, nikiwa na yeye odhichoki mwenyewe, na najua sana yeah, yeah. Nikiwaga na yeye nachezea hizo nywele ndo namchanganya, yeah. Ndo nikiwaga na yeye michezo ya sebuleni yo inamchanganya, yeah.
Sasa kutoka hiyo nyimbo yake yenye naipenda sana inaitwa Forever, kama venye mmeisikia hapo. Kama vile nimewambia pia chenye alifanya huyu mwamba, alianzia mziki wake akiwa yuko yani kama miaka 2 alikuwa yuko shule nini, lakini sasa kipindi fulani alikuja akapatana na demu fulani, lakini demu alikuwa apendezwi na nini na yeye kuingia kwa mziki. Mwamba akakaa akafikiria, akaona cha kufanya hapa sasa, nikisema niendelee na mziki na ni talanta yangu kwa sababu ya msichana, akaamua mwamba achane na mwana aingie mziki rasmi. Akaamua yeye mwenyewe ataona mwenye atampenda, haya, mwenye hatampenda haya, kwa sababu tena nasema mtu uko mwanamuziki basi utakuwa malaya. Sasa mwamba alipofikiria kama mimi siwezi acha talanta yangu na niingie wapi, niingie mambo na nini, niingie mambo sijui na nini, wakati talanta yangu inanikubali niingie mziki. Unaona sasa, hiyo ndo inaitwa relationship. Jamaa alifanya mpaka akaacha mziki mwanzo kwa muda kwa sababu ya mwanamke, lakini mwenyewe alipokaa akafikiria, akaona siwezi acha talanta yangu, wacha ni deal na talanta yangu. Ndo juzi akaamka sasa, kama wiki 2 na akaamka hivi. Mwamba amekuja ni moto kama nyimbo yake mlivyoisikia, lakini pia kuna nyimbo yake nyingine yenye namgusa sana ni kuhusu relationship yake pia, alipoachana na huyo demu akaamua kutolea nyimbo fulani hapo najiita So Long.
Yeah, it's Alona. Tunda Mola kabadili kesho, toke napotoka mbele niwe preso, jita kwa furaha ama mateso, nuliza yeah. Nikipiga kolabo na Jones, Nyashinski nipatie mafungu, video yangu iwe kali kizungu, itakuwaje? Mashabiki watanikubalia, mengi ya kusema na ya uongo pia, eti chama nimeingia, hiyo siku itaniumiza nikifikiria. Imefanya nimbe kesho yangu, labda itafika niwe ka wenzangu, watasema ndumba ama kivi yangu. It's so long, it's so long, the story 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 so long.
Kama mnavyosikia nyimbo yake ya So Long, jamaa anafaa mziki ama hafai mziki? Tafadhali mi naomba wewe kama ni mwanasanaa na pia na kama unajihusisha na mambo na comedian, unajua sisi tunaomba support sana kupitia hao wasanii wetu. Sisi pia tunataka kuonekana, unaona, tunataka kuonekana na tusiwe na roho ya ubinafsi. Fika pale YouTube, search pale mwenzako unamjua, we subscribe, hakujaribika kitu, maana leo na kesho seme mtandao wako unaweza ukasumbua, utakuwa umetupa, unachukua simu nyingine. Kusubscribe hapa hakuna shida, na kusubscribe hakuna kitu, ukisubscribe kuna 1000 inaenda kwake, hapana. Kwa hiyo jamaa, mimi naomba tusapotiane, wana Rabai, naona wana Kilifi wote, naomba tufike pale YouTube, angalia channel ya mwenzako, subscribe, like pale, comment tu chochote tu kumtia moyo, kwa sababu sahihi kufanya kitu ni mpaka wenzako wakutie moyo, unaona, na kutiana moyo ni sisi wenyewe. Kwa mimi naomba jamaa, tiane moyo na tuzidi kuwa hivyo hivyo kusapotiana. Leo ni mimi, kesho ni wewe. Kwa hayo mimi nawashukuru sana, na next tuseme next channel nitataka kumuongelea Harlona nikiwa niko naye karibu. Sikia, nitamhoji nikiwa niko naye karibu na mtamsikiliza maelezo yake yenye yeye mwenyewe ako nayo kwenye nafsi yake.
Wako isiwe tenzi bado, siwezi dharau upendo, hiyo hekima yako, maana nikiwaga na wewe michezo ya sebuleni hiyo inachanganya, oh, nikiwaga na wewe nachezea hizo nywele, mimi unachanganya, yeah. Nawe forever, yeah, forever me, forever with you.
Badman Vocals.